Na huko kwa mama vipi?
Kwa mama, tumalize pale kwanza.
Ah, sawa sawa.
Songeza karibu ili chukue sauti.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Fa inna Allaha ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa wa'ada alayhi. Qala Allahu ta'ala: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala aidan: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan: wankihu al-ayyama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa qala alayhi salatu wassalam yukhatibu ash-shabab haythu qala: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innaha a'addu lil-basar wa hasnu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Wa qala aidan: rak'atayn min mutazawwijin khairun min 70 rak'a min azbin. Wa qala aidan sallallahu alayhi wasallam: tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umam yawm al-qiyamah. Qulu jami'a astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Saleh Khalfan Mwenye Kombo, na kuozesha Zame Ndoro Chaka kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake kwa mahari mliyokubaliana. Saleh Khalfan Mwenye Kombo, nimekuozesha Zame Ndoro Chaka kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake kwa mahari mliyokubaliana. Saleh Khalfan Mwenye Kombo, umekubali kumuoa Zame Ndoro Chaka kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake ambaye ni baba yake kwa mahari mliyokubaliana, kuoana kwa wema, na endapo itatokea dharura ya kuachana muachane kwa wema. Sema nimekubali kumuoa Zame Ndoro Chaka kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake kwa mahari mliyokubaliana, kuoana kwa wema, na endapo itatokea dharura ya kuachana muachane kwa wema. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa Allahu bainakuma bil khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Qala al-imam al-Juwayni الشافعي رحمه الله رحمة واسعة: النكاح من أسباب زوال الجنون. النكاح من أسباب زوال الجنون، كما أن العزوبة من أسباب الجنون. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii kwa muda huu ambao kwamba Allah ametujalia kukutana sehemu hii kuitekeleza ibada hii ya ndoa, Na ndoa ni ibada miongoni mwa ibada za Waislamu, na pia ni mkusanyiko ambao kwamba Waislamu huwa wanakusanyika miongoni mwa mikusanyiko mitatu ambao kwamba mwanadamu huwa anaipata katika dunia hii. Mkusanyiko wa kwanza ni pale mtoto anapozaliwa, watu huwa wanakutana, kina mama, wazee, kwenda kupeana kongole nyumba ile ambayo kwamba kumpatikana mtoto. Mkusanyiko wa pili wa Waislamu ni huo ambao kwamba tumekusanyika hapa ama tumekusanywa na Bwana Swale kwa ajili ya kumpatia marhala ya pili ama kutoka stage ya kwanza kwenda stage ya pili ya maisha. Kisha kuna mkusanyiko wa tatu ambao kwamba ima ni wakufa, watu pia hukutana kumwandalia mtu yule ambaye kwamba afika na faradhi kama ile na kumpeleka sehemu nyingine. Mwanachuoni anayeitwa Imam Al-Juwani Ash-Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a, ana maneno yake, anasemaje? Anasema an-nikah, hii ndoa ambayo kwamba tumemwozesha Bwana Khalfa, Bwana Swaleh, anasema min asbabi zawali junun, ni miongoni mwa sababu za kuondoa wenda wazimu kwa kijana. Bimaana kijana akiwa katika marhala ya ushabab, ubarobaro, huwa anahesabiwa. Mtume anasema ashababu nisfu junun, ubarobaro ni nusu ya wenda wazimu. Kwa hiyo mtu akitoka katika marhala ya ubarobaro akiingia katika marhala ya kuoa, ule ubarobaro ama ule wenda wazimu huwa unaondoka. Kama vile vile msemaji huyu anasema kama anna al-uzuba, ubachela, uzuba min asbabi aljunun, ubachela ni sababu za uenda wazimu. Kwa hiyo mtu akiingia katika hii marhala, Bwana Swale sahihi ametoka katika marhala ya uenda wazimu, ameingia katika marhala ya akili timamu na akili kufanya kazi. Sasa basi, kwenye ndoa kuna mitihani mingi sana, wazee wetu wameishuhudia, wanaiona, na hata wenzako wote ambao kwamba umeamiliana nao, nadhani usiku mzima walikupatia lecture kuhusiana na masala ya ndoa ama na maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa alahi ni maisha ambayo kwamba yanahitajia uvumilivu, kama alivyosema Mtume katika hadithi, kamula minar rijali kathira wama kamula minan nisai illa arba'i, waume wamekamilika wengi sana na hawakukamilika wanawake isipokuwa wanne tu. Akawataja kwanza akasema Asia zauja Firaun, na Maryam mamake Musa, Fatima binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam na mama Khadija. Hawa ndio wanawake ambao kwamba wanahesabiwa wamekamilika, na saa hii hakuna hata mmoja, wote wameshaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wakina Fatuma tuliobaki nao sisi alakhi, ujue ni mitihani, hawakukamilika. Kama Mtume anavyosema, wameumbwa na mbavu, na siku zote ukijaribu kuinyoosha mbavu utaivunja. Kwa hiyo mitihani iko na lazima, madhamu ka akili imekamilika, kwa maana ndoa inakamilisha akili. Sasa umeingia katika ukomavu, katika mambo ya kiutu uzima. Kwa hiyo ni akili ifanye kazi na iwe na busara. Lolote litakalotokea kwenye nyumba yako utakaloliona, lazima uwe na subra na ulisuluhishe kama mwenye nyumba. Kwa sababu gani? Msemaji mmoja anaitwa Imamu Bakri bin Zaid anasema sababu fasadi nisa, sababu ya kupotea wanawake, fasadu nisa sababuhu al-awwal tasahulu rijal, kupotea kwa wanawake na kuto kufata msimamo wa Allah na kuto kufata mwelekeo katika majumba yao. Sababu moja ya kwanza ambayo ni kubwa kabisa ni kuzembea kwa waume. Waume watakapozembea katika majumba yao, wallahi thumma wallahi, boma litakuwa halina msimamo, foundation itakuwa imelegea na itaanguka nyumba kama hiyo. Kwa hiyo bwana, wewe saa hii umeingia katika hii marhala, ni akili yako itulie, ifanye kazi. Kuna mengi ambayo kwamba utayaona, kuna mengi ambayo kwamba utayashuhudia. Mengine ya kuongezea, sitaki tupoteze muda, mengine ya kuongezea, wakati barobaro yoyote, kijana yoyote anataka kuingia katika marhala ya ndoa, la msingi kabisa ni ajue haki zake, kwa maana ili watu wasiende kudhulumiana, mke akadhulumu mme na mume akadhulumu mke. Lazima hii marhala uisome, uijue ndoa inahitajia nini, ndoa kuna vitu gani ambavyo kwamba ni vyangu lazima mfanyiwe na mke wangu, na mimi kuna haki gani ambazo kwamba lazima nimfanyie mke wangu. Kinyume na hivyo watu watapelekana kiholela holela, idha rihu malat malat haitutamil, upepo ukipiga huku umo, ukipiga huku umo, hapo utakuwa umekosa ya msingi. Kwa hiyo alahi, saa hii wewe ushakuwa mzee wa nyumba, na Allah anasema arrijalu kawwamuna ala nisa, waume ndio wasimamizi wa wanawake. Ndio pale ukizembea usimamizi wako unakuwa hauna maana yoyote. Sasa kuna haki ambazo kwamba ni juu yako wewe kuzifanya, kumfanyia yule ambaye kwamba umemuoa sahihi. Haki ya kwanza kabisa ambayo kwamba ni juu ya mume kumfanyia mke, mume ana haki tano ama sita amfanyie mkewe. Haki ya kwanza kabisa ni haki almaliyu, haki za kufungamana na mali.
Mali yako ambayo kwamba uko nayo, ndio hapa kuna kitu kimeandikwa maharu. Haki ya kwanza kabisa ni mume ampatie mke mahari yake kwa ukamilifu. Sawa sawa, mtawekeana kwamba nitakupa kwa installment, lakini mahari yalipwe. Na ukifa labda saa hii ukiondoka katika ulimwengu, ala sabili mithali, yale mahari ni yalipwe, yatachukuliwa katika rasilimali zako, will, irthi yako uliyobakisha. Ya kwanza kabisa itachukuliwa mina tutajihizi kwenye mali yako. Sisi Wadigo, Waduruma, kwa ufupi wa Mijikenda, sisi tunaenda kinyume, huwa twatafutana mali huko sijui nini nini, maiti yaka fasma kanani aide, watu wanachanga mapesa chungu nzima twamfanyia marehemu. Kiislamu ni ile mali ya marehemu ndio imsimamie katika mina tutajhiz, bimaana kama kuna kukafiniwa, sanda inunuliwe na pesa yake, kaburi kama inachimbwa na pesa inunuliwe na pesa yake, kama kuna mwalimu wa kuosha aoshewe na pesa yake, kama kuna wazikaji pia wanalipwa walipiwe na pesa yake ile ya marehemu aliyoiacha. Baada ya hapo tunaangalia duyun, madeni ambayo kwamba ameyabakisha, inachukuliwa mali yake, yanalipwa madeni. Baada ya hapo tunaangalia wasia, ameacha wasia gani marehemu? Unachukuliwa wasia kama ule, pesa yake inalipwa wasia. Baada ya hapo itakayobakia inaitwa tarika, inachukuliwa na warithi. Atarika inachukuliwa na warithi lidhakari, na wapatiwa kama pana mke ambakia, mke anapatiwa fungu lake, ima la thumun ama la rubu, anaondoka akipatiwa yashamaliza lake. Kama marehemu ameacha baba yake na mama yake wazima, ala abawaili kulli wahidi minhuma sudus, baba anapatiwa fungu la sudus, mama anapatiwa fungu la sudus, wanaenda. Marehemu ambakisha watoto wa kiume na wa kike, ile mali iliyobakia inakuwa ni asaba, wanachukua watoto wa kike na wa kiume wanagawanyiana. Lidhakari mithlu hadhil unthayain, mtoto wa kiume anachukua mafungu mawili, mtoto wa kike anachukua fungu moja. Halas, takuna abu takuna mayon viere, mimi namshughulikia hospitali yote mimi, kwa hivyo niuze pesa zangu, hakuna. Itakuwa hiyo ni dhulma. Kwa hiyo mahari ahamu shay, hiyo ni haki ya mwanzo kabisa ya mume kumfanyia mkewe, ampatie mahari yake. Kitu chengine ambayo ni haku malia ni mume bwana, umshughulikie mke wako mahala pa kulala, umtafutie mahala pa kulala, ni nyumba hiyo, maskan. Lazima mume amtafutie mkewe mahala pa kulala, hata kama mke ni tajiri, ni juu yako wewe, hiyo ni haki yako, umtafutie nyumba mkeo ya kulala. Kama mwenyewe atasema mi nyumba niko nazo, haina haja kunipangishia ama kunijengea, tutakaa kwenye nyumba yetu, yalla, haina shida. Lakini ni juu yako ala akhi swaleh kumtafutia shemeji mahala pa kulala. Pili, kumvalisha mavazi, kumvisha nguo mkeo ni juu yako wewe. Tatu, chakula. Usiende wendako ukija huku achata shilingi 10 pampikwa pilau kuuza pia unabukia tu, hapo utakuwa ni makosa hayo, na utakuwa huna wivu. Na mume anatakana awe na wivu na mkewe, na wivu si wa kupita kiasi, kama alivyosema Mtume, idha dhanantum fala tatahaqaqu, mkimdhania, endapo mtadhania, utamdhania kitu usiliwe na uhakika nalo lile ambalo kwamba unamdhania kwamba labda akaruhusiwa ndivyo akagura huku kulia huku. Ukidhania mtu usiwe na uhakika na ile ambayo kwamba unalidhania. Mtume anasema hivi. Kwa hiyo kula ni juu yako wewe, fanyie mkeo kadiri ya haja ya kadiri ya uwezo wako. Kula hiyo ni haki yako, mfanyie mkeo. Haki nyingine ya mume kumfanyia mkewe ni maana ni al-adala, idha taaddadat alzawjat, uwe na uadilifu alahi, wakati utakuwa na wanawake wawili na kuendelea. Na uadilifu huu unakuwa katika mabit wal maskan wa taam. Uadilifu huu unakuwa katika malazi. Malazi kama kule utalala kwa mkubwa siku tatu, kwa mdogo siku tatu, wala usiongeze wala usizidishe. Uadilifu unapatikana hapo. Na katika nini? Vyakula na katika malazi kuna uadilifu na usawa wa Waislamu. Hunaka farqu baina adala wal musawat. Sasa baadhi ya watu unataka unaona mchetu wabiri we unaweza uadilifu kwamba mchetu yote ngurira bandali yo ngurire bandali. Hapana, si hivyo. Ule ni usawa. Usawa unakuwaje? Mke mkubwa na watoto watatu kuendelea, ama na watoto watano kuendelea. Mke mdogo yeye na mtoto wake mmoja tu. Kwa nini ununue kule bandali moja huku bandali moja? Na huku si utakuwa unafanya israfu? Chakula kitakuwa kingi, ima akitoe na watu ambao kwamba hawastahili kupewa, yeye atawapa kwa sababu ni kingi. Lakini usawa unakuwa mke mkubwa na watoto watano, yeye anastahili kuwa na mifuko sita ya sima, kwa maana labda watoto watano wanakula kwa siku mfuko mmoja. Huyu ambaye ana mtoto mmoja usimnunulie mifuko sita, ataipeana. Unamnunulia nini? Unamnunulia mifuko mitatu, ambayo unajua mifuko mitatu itachukua takriban kama nusu ya mwezi kwake, kulingana yeye na mtoto wake. Wa yani Uenda tera zeku kwa kubwaga siku mbili huko, siku nyingine hauko kwa mahala pengine. Kwa hiyo lazima hapo ni usawa, lazima uweke usawa. Uadilifu ni kwenye nauba, zamu zile za kulala. Hapa ndio uadilifu fanye kazi. Hiyo ni haki ya nne ama ya tano. Haki ya sita na kumalizia, husnul muashara, ni uwe na muashara mzuri kati yako wewe na mkeo, uwe na mafungamano mazuri kati yako wewe na mkeo, kama alivyosema Mtume, istausu binnisai khaira, wahusieni wake zenu kheri. Mutafakun alaihi. Wake wanahitajia kupatiwa kheri, kuhusiwa mambo mazuri. Wake wanahitajiwa kubembelezwa, na wake na waume nao wanahitajiwa kubembelezwa. Ndio pale Mtume akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kuna mapenzi na huruma kati ya wanandoa. Watu wakioana lazima kupatikane mapenzi na kuhurumiana. Usimkalifishe mwenzako kitu ambacho kwamba hakiwezi. Mke kuna harusi taka madera maili, mume ukimwangalia uwezo wake ni wa dera moja tu, wewe unalazimisha kwa sababu labda kuna dada yako hakupata dera huko nyumbani, ndio wamfanyia lazima na yeye ni mumeo mpaka apate madera mawili na uwezo wake uko nje. Maana hapo hapafiki. Kwa hiyo ni kuwe na nini? Kama Allah alivyosema, tunfik dhu sa'ati min sa'atihi, kila mmoja atoe kadri ya uwezo wake kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo kama uwezo wako uko chini, mke pia uangalie uwezo wa mumeo, usimkalifishe vitu ambavyo kwamba viko nje ya uwezo wake. Hapo nadhani napumzika hapo kuhusiana na haki za mume kumfanyia mkewe. Mke naye ana haki, lazima amfanyie mumewe. Ikiwa haki ya kwanza kabisa wujubu taa, lazima mke amsikilize mumewe na amtii mumewe kwa hali yoyote. Kuna mambo ambayo kwamba mume mwenyewe anayapenda tu, hayako katika maamrisho ya Allah, anayapenda yeye mwenyewe, na mengine hayataki tu yeye mwenyewe bidhati, jambo fulani silitaki kwenye desturi yangu na mkataba wangu. Sasa ni mke ayakubali yale ambayo kwamba mumewe anayapenda, ayakubali hayo yale ambayo kwamba mumewe hayataki, ayaridhie, bi maana amtii mumewe kwa hilo. Yale ambayo kwamba yanafungamana na Allah, yale hayana pingamizi la Allah nilifanywe. Na mume hawezi kumkalifu mumewe mkewe afanye mambo ambayo kwamba yako kinyume na maamrisho ya Allah. Hilo baba hakuna. Alafi ukiona jambo ambalo kwamba Allah ameliamrisha wewe ulikataze kwa sababu plani zako na moyo wako mwenyewe hautaki, hapo hakuna la ta'ata al-makhluqi fil ma'siyati khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika swala zima la kumwasi nani? Allah. Hiyo ni haki ya kwanza ya mke kumfanyia mume wake, kumtii. Haki ya pili ya mke kumfanyia mumewe ni masala ya ni mke ana ruhusa wala ana haki ya kumkataza mumewe istimtaa, bimaana kucheza na kupeana tendo la ndoa. Mke hana nafasi hapo hata dakika moja, isipo awe ana dharura za kisheria. Dharura ya kwanza ya kisheria, awe yuko katika hedhi ama awe katika funga ambayo kwamba ni ya faradhi, awe amefunga funga ya faradhi mwezi wa Ramadhani, ama awe yuko katika hedhi. Kinyume na hapo hakuna dharura. Labda kama ni mgonjwa utamhurumia wewe mwenyewe. Kama ni mgonjwa, huruma yako wewe mwenyewe na mapenzi yako utamhurumia. Lakini dharura ya kisheria ni hedhi. Akiwa kwenye hedhi, mke si ruhusa kumwingilia. Allah anasema watuhunna, baada ya kutahirika, fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarahumullah au amarakumullah, wakitahirika mnaruhusiwa kuwaendea namna alivyoamrisha Allah. Nisaukum harthun lakum, wanawake zenu ni makulima yenu. Fatu harthakum anna shitum, yaendeeni mashamba yenu namna mtakavyo, ama staili mtakazo, ama design mtakazo, au kama qala al-mufassirun. Naam, hiyo ni haki ya pili ya mke kumfanyia mumewe. Haki ya tatu, mke haruhusiwi kuingiza kwenye nyumba ya mumewe mtu yoyote ambaye kwamba ana hasira ama amekasirikiwa na mumewe, ambao hawaongeleshani na mumewe ama hawazungumziani ama hawaelewani. Si ruhusa mke kumwingiza mtu sampuli hiyo kwenye nyumba ya mumewe, na akilifanya hilo mwanamke anapata madhambi, mume anapata thawabu. Hiyo ni haki ya mke, aishike na aifahamu kwamba si ruhusa kuingiza mtu yoyote ambaye kwamba azungumzi na mumewe ama wana hasira na mumewe kumwingiza kwenye nyumba yake. Haki ya nne ya mke ambaye kwamba ameolewa kumfanyia mumewe, si ruhusa mke kutoa kitu chochote kwenye nyumba ya mumewe, ima chakula ama nini, akakipeana hali ya kuwa bila ya idhini ya mumewe, bila ya idhini Ya mumewe, mpaka amwambie mumewe, mume wangu kuna kitu fulani, kuna jirani nataka mnisaidie nacho, kwa sababu hapa naona tuna vya kutosha, labda unga mifuko 6, na kuna jirani ankuja akalilia hali yake, waonaje nimsaidie na mmoja? Akikwambia yalla msaidie, toa umpe. Bila ruhusa yake ukipeana, wewe unapata madhambi uliyepeana, na mume ambaye hakutoa idhini anapata thawabu. Lengine ambalo kwamba ni haki ya mke kumfanyia mumewe, asitoke ndani ya nyumba ya mumewe pasi na idhini ya mumewe, na akitoka mguu mmoja madhambi mpaka endako, na akirudi madhambi mpaka arudi nyumbani kwake. Na pia hapa hapa tunapata branch nyingine, umpewa idhini na mumeo, naenda nyumbani, sawa, nenda nyumbani. Uko njiani ukabuni njia nyingine kwamba naenda upande mwingine ili nikafanya nini, kasalimie nyanya ndipo niende nyumbani. Hiyo branch iliyozaliwa hapo njiani, hiyo ni makosa. Ukisema naenda Vuga ni utoke hapa paka Vuga direct pale ulipoaga, na ukisema uenda nyumbani ni hapa paka nyumbani, hakuna branch nyingine hapo katikati. Ukizifanya hizo madhambi kwako, umemwendea kinyume mumeo. Haki nyingine ya mke kumfanyia mumewe kwa haraka haraka, naona bwana harusi mambo si mambo hapa. Haki nyingine ya mke kumfanyia mumewe, mke haruhusiwi kuswali ama kuswali suna yoyote ya usiku. Swala yoyote ni jambo la ibada, ni jambo la ibada. Allah ameamrisha, tena usiku ndio muda mwafaka kabisa. Allah ukiongea naye fabia wa neema, ana mustajabu dua zako, maombi yako yanakubaliwa. Lakini mke haruhusiwi kuswali swala za usiku za sunna wakati mumewe yuko nyumbani. Ni ibada hii, mpaka apewe idhini na mumewe. Babake fulani, naomba kuswali. Sawa, swali mke wangu. Wakati mumewe yuko nyumbani haruhusiwi kuswali sunna yoyote, na akiswali pasi na idhini ya mumewe athimun, anapata madhambi wakati mumewe yuko kitandani. Lengine la kumalizia, ambayo ni haki ya mke kumfanyia mumewe, hairuhusiwi kwa mke kufunga suna yoyote, kufunga suna yoyote ya Jumaa, ya Alhamisi, ya Jumatatu, ayyamul bidh, labda mwezi wa Shawali zile na suna nyingine, wakati mumewe yuko nyumbani. Na wakati mwingine pia inakubalika, wakati labda amfunga suna, inaruhusiwa suna aivunje wakati mumewe anafanya nini, anataka kustarehe naye, hiyo inaruhusiwa. Hata pia unaweza kualikwa mahala wewe na mwenzako umfunga sunna, ukifika pale labda pana walima, umealikwa karamu fulani, unaruhusiwa pia Muislamu kuvunja sunna na kufanya nini, na kushughulika ama kushiriki katika karamu kama ile. Kwa hiyo hizi alakhi ni haki ambazo kwamba ni juu ya Muislamu kuzitambua ili asimfanyie mwenzake dhulma na wala na yeye asifanyiwe nini, asifanyiwe dhulma yoyote miongoni mwa Muislamu ama kijana ambaye kwamba anataka kuingia katika mahala tuzawaji, lazima azijue sharti hizi na kanuni hizi ambazo kwamba Allah ameziweka ili watu wasinyanyasane. Kwa hiyo alakhi, tunakukaribisha katika uwanja huu, lakini ujue uwanja huu ni uwanja ambao kwamba akili yako ikifanya kazi, wallahi utaishi na mkeo kama vile walivyoishi mababu zetu. Na hii amri ambayo kama ameambiwa kuoana kwa wema, ikiwa itatokea dharura ya kuachana, mwachane kwa wema, itafanya kazi. Lakini kama siendwa mjinga mino bwana, mkaa maskani, ukitoka hapo siendwa mjinga mino, ukifika kaya yambe anabaka endwa mjinga, tufika kwa nazugunyurwa, anakuna nazi yeye. Lakini wewe kama siendwa mjinga, siweza kaya mimi siendwa mjinga bwana, sina bila mambo kwa kashipuzi puzi bwana, mwanzo ndafunga sasa wewe vya kweli, ndabaki mzaka na ya wanabaki na chetu zao. Kwa hiyo alahi, wasia wangu mfupi ni huo. Kitu tunachoomba hikma ifanye kazi, mambo jaribu kusuluhisha mwenyewe ndani ya nyumba kabla ya kuongeza mtu watatu, kwa maana unaambiwa ukioa akili imekomaa. Kwa hiyo kukomaa kwa akili, yale mambo ambayo kwamba yanapatikana ndani ya nyumba yako wewe na mkeo, unajaribu kuyasolve wewe mwenyewe kabla ya kuongeza mtu watatu. Na ukiona labda yameshinda kweli kweli, haina budi unaongeza baba ima wa upande wako na mzazi wa upande wako mwenzako, mtake suluhu. In arada islah liwafika Allahu bainahuma. Ikiwa nataka suluhu, unaongeza hakman upande wa kwa baba na hakman upande wa kwa mama, sawa, upande wako na upande wa kwa shemegi, kama mnataka suluhu, na Allah ataafiki suluhu kama hiyo. Sitaki kuwa mwingi wa mazungumzo. Inshallah kufikia hapo, tunawaombea ndugu zetu ambao kwamba wameingia katika ziwaji au katika zawaji, Allah awajalie wao pamoja na sisi wawe ndoa yao ndoa yenye kheri na baraka ndani yake, Awapatie vizazi vyema, awape maelewano ndani ya nyumba yao, awape masikizano wao na familia mbili hizi ambazo kwamba zimeshikana na kutengeneza udugu huu. Pia Allah ajalie maelewano na masikizano na maridhiano, wala kusitokee purukushano zozote wala vurugu zozote. Na sisi nasi pia Allah atujalie masikizano ndani ya majumba zetu, atupatie maelewano kati yetu na watoto wetu, atupatie watoto wema sote kwa jumla. Yule ambaye kwamba ana malengo na nia ya kuongeza wa pili, Allah ampe wa pili ambaye kwamba ana kheri naye, na yule ambaye kwamba anataka kuongeza tatu pia Allah ampatie ambaye kwamba ana masikizano na kheri na fanaka inshallah.
Amin.
Na pia atupatie mwisho mwema, atupatie vizazi vyema, atuondoe katika dunia hii aliyakuwa tunaitamka kalima tauhid. Liwe ndio neno letu la mwisho. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa jazakumullahu khaira aljaza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Wale ambao kwamba habari ndama wasimame wamshike mwenzao, alafu nataka wale wenyeji wa huku washikane na wageni. Wapi kijana? Shikana. Kijana mwingine yuko wapi?